Babe.
Za asubuhi.
Nzuri sana mambo.
Poa. Nilikuwa nataka nikimaliza kufua niende nikamuone mama.
Ruhusa mama, kuwa huru kabisa. Kwanza ukifika usisahau kupeleka salamu zangu kwa mzee Michael Pole, mwambie nimemsalimia sana.
Nitamwambia umetaja jina lake la utotoni. Natania tu. Nakutania tu. Sitamwambia. Bye.
Karibuni sana. Ijapokuwa leo sijisikii vizuri vile, lakini huduma mtapata.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni. Karibuni sana. Asante. Naam, nimeelezewa kuwa mlikuwa mmekuja kwa ajili ya ile tenda.
Hiyo ndo tulikuwa tumekujia.
Sasa huyo mwenzangu kidogo hali yake si nzuri, ila hata hivyo
Ametuelezea kwamba hali yake si nzuri.
lakini alikuwa ashamalizana nayo kabisa. Alisema kuna documents ambazo mlikuwa ni
Hebu toa hiyo document.
Mr. Lenny.
Yes.
Lakini hapa weke signature hapa, lakini naona bado
Oh, ni siku saini.
hapa. Asante sana. Sasa hii naweza na mimi nikaisaini hapa kwangu, na hii hali itakuwa. Sasa hii iko sawa kabisa.
Oh. Okay, shukran.
Yeah.
Sasa shukran basi.
Karibuni tena.
Tumeshukuru sana kwa huduma zenu.
Karibuni sana. Na nyinyi kuweni huru kabisa hapa.
Shukran. Tumeshukuru sana kwa service zenu.
Asante sana.
Tumeshukuru sana.
Naam. Basi twendeni ni wasindikize kidogo.
Hello ma, shikamoo. Nimetoka, nimekuja salon kumwona Susan kidogo. Ila nikitoka nitakupitia nyumbani. Sawa.
Asante.
Mbona umekasirika?
Wewe wache tu mwenzangu.
Vipi, bado hamjasuluhisha tu?
Suluhu itoke wapi wakati mtu mwenyewe akianza kumwongelesha na kuondokea?
Ukiona mtu anakufanyia dharau, kabla ukasirike, jitafakari kwanza, na kabla uanzishe vita, kusanya silaha zote za kutosha.
Ina maana namsingizia? Yaani baada ya kuonyesha ushahidi wote, tena bado huamini? Ni sawa.
Pole. Hayo ndo ya dunia.
Pole Sara, umekosa kunielewa, nisamehe basi.
Acha mama amenipigia simu, acha nikamsikilize. Babe, tutaenda lini shopping? Maana kwenye jokofu hakuna kuku, hakuna samaki na hata juisi ya ukwaju pia imebaki kidogo.
Mimi nakusikiliza wewe mama mwenye nyumba yako mwenyewe. Hata ukisema after lunch sawa.
Tabia mbaya. Wala mchele mbichi utafura tumbo.
Sawa mama. Mr. Steven.
Naam bro, mambo vipi?
Fresh sana, vipi muendeleaje nyote?
Tuko salama kabisa. Sasa kuna issue hapa bro. Tulazimika kuhudhuria kikao leo saa 8. Ni muhimu sana uwepo.
Kwani mkurugenzi amesafiri ama yeye ndo ametoa agizo?
Yeye ndiyo, yeye amesafiri na yeye ndo ametoa hilo agizo.
Kaka, hebu ongea na Sara hapa, mueleze kile unachoniambia.
Hello Shem.
Mambo Shem.
Poa, vipi kwema?
Ah, kwema kabisa. Ila kuna maagizo hapa kutoka kwa boss kwamba Moses anatakiwa kuhudhuria kikao leo na ni muhimu sana awe hapa. Lakini ameona ugumu kukueleza, ndio maana nimekuelezea.
Oh. Sawa basi nitamwambia atakuja.
Okay Shem, shukrani. Muwe na wakati mwema.
Kwako pia.
Sara mwanangu, nimekuita hapa ili nikuulize kuhusu swala lenu lile. Vipi, amesema ukweli mumeo ama bado anajifanya haelewi?
Mama, mimi nimechoka na hii ndoa. Natamani tu nipate upenyo, nijitoe. Mambo ya wanaume sitaki tena kabisa.
Hapana Sara, ukisema hivyo unakosea. We mpe muda, atasema tu.
Sijisikii kurudi kwake. Nataka tu kubaki hapa.
Mwanangu, matatizo hayakimbiwi. We kama umejisikia kulala hapa, lala, si ni kwenu? Ila kesho urudi kwako mama.
Shikamoo baba.
Marhaba za hapa.
Salama, karibu.
Ehe, mama, umefikia wapi na huyu mwenzio?
Baba, mimi hata sielewi. Yeye bado anashikilia kuwa hajui nilitoka wapi.
Shenzi kabisa. Huyu jamaa ni kijana ni mshenzi kabisa. Mimi nilijua tu kijana mshenzi. Mimi naona ni mtu amekomaa kiakili, kumbe bado ni kinda kabisa huyu. Huyu ni mshenzi kabisa huyu.